Sasa mamlaka yetu sisi, kama nilivyosema kwamba nimezitaja zile majukumu yao, lakini mamlaka yetu ya usafiri wa anga kazi yetu ni wadhibiti.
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 Mnadhibiti
Mnadhibiti nini?
Kazi kubwa ni udhibiti. Kwa maana udhibiti, tunadhibiti shughuli zote za sekta ya anga. Lakini tuna jukumu lingine, maana yake hilo jukumu la kwanza. Tuna jukumu lingine la pili ni la kutoa huduma za uongozaji ndege ambayo ni Air Navigation Services. Kwa hiyo kwa mamlaka yetu sisi, labda nianze na kusema kwa nini tunaadhimisha hii
Sawa, tuanzie
Na swali na mimi nitaka kuuliza lengo hasa la kuadhimisha hii siku.
siku ya kwa nini hii ni wiki, lakini hasa tunalenga siku. Wiki ni kwa sababu tumepanua wigo kufanya wiki nzima ili kuelimisha jamii kuhusu hiyo siku ambayo ni siku ya tarehe 7 Disemba. Tarehe 7 Disemba, kwa nini tunaadhimisha hii siku? Tunaiadhimisha kwa sababu ndipo ambapo shirika la ndege au taasisi ya kimataifa inayoshughulika na usafiri wa anga duniani ilizaliwa. Inaitwa International Civil Aviation Organization, ICAO. Kwa hiyo ICAO ilizaliwa siku hiyo ya tarehe 7 Disemba 1944. Na labda niseme tu kwa nini kulikuwa na haja ya kuiunda hii taasisi. Hii taasisi iliundwa kwa sababu baada au wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kulikuwa na maendeleo makubwa sana ya usafiri wa anga. Kwa hiyo kulikuwa na ndege nyingi zikisafiri kutoka eneo moja kwenda nyingine, ikiwezekana hata bara moja kwenda nyingine, kwa sababu kulikuwa na mahitaji ya abiria na mizigo. Kama unajua kwenye vita kuna purukushani hapa na pale. Sasa kwa sababu ndege ziliongezeka, zilikuwa nyingi, kulikuwa pia katika nchi tofauti au maeneo tofauti, kulikuwa na taratibu, hakuna taratibu za pamoja za kushughulikia hizi usafiri wa anga. Kulikuwa hakuna sheria za pamoja, taratibu za pamoja. Kulikuwa kama kila nchi iko inafanya vile inavyoona inafaa. Lakini baada ya sasa, wakati huo wa vita kuu ya pili ya dunia, kaonekana kuna haja ya nchi hizi za duniani kukaa pamoja na kuweka utaratibu, sheria na kukubaliana mambo ambayo yatakuwa ya pamoja, ambayo kwa hiyo usafiri wa anga uende vizuri. Kwa hiyo nchi ya Marekani mwezi Novemba 1944 kaona kuna haja ya kuitisha kikao kikubwa sana, au tunasema kongamano la dunia ambalo litashughulikia, litakuja na majibu ya tuseme changamoto hii. Kwa hiyo Marekani ilizialika nchi 55 mwaka 1944 kule Chicago, Marekani. Lakini bahati nzuri nchi 54 ziliweza kuhudhuria hiyo kongamano, na baada ya mjadala mpana sana wakafikia makubaliano kwamba tuanzishe shirikisho ambalo litakuja na majibu, litakuja kutuletea majibu ya haya ambayo tuna changamoto hii tunayoipata. Kwa hiyo walifikia huo mwafaka, au ndio wakafikia tunasema kama makubaliano hayo yakaitwa International Convention on International Civil Aviation, kwamba makubaliano sasa ya kuunda shirika hilo. Basi tarehe 7 Disemba 1944 ndio wakasaini mkataba wa kuanzisha hilo shirika. Ndio maana hii siku ambayo tunasherehekea. Kwa hiyo katika nchi zile 54 zilizohudhuria, nchi 52 zilisaini ule mkataba. Kwa hiyo baada ya kusaini, basi ile shirika likaundwa, likapewa majukumu ya kufanya. Kwa hiyo na lenyewe likaja sasa kuanza rasmi, kwa sababu unapoanzisha kitu si lazima ukijenge, hata nyumba utajenga, baadaye utahamia baada ya kuwa imekamilika. Kwa hiyo shirika lilikuja kukaa vizuri na kuanza kazi tarehe 4 Aprili 1947. Hapo ndio shirika likaanza kazi, na baada ya hapo nchi pia zingine zikaendelea kujiunga na Hilo shirika la anga ambayo ni ICAO zikaendelea kujiunga na Tanzania pia tukajiunga mwaka 1962. Tulijiunga, wenzetu Kenya walijiunga 64, Uganda 67. Kwa hiyo baadaye nchi zikajiunga mpaka sasa hivi tuna nchi wanachama 193 duniani, ambayo ndio siku hiyo ya tarehe 7 Disemba kila mwaka tunajumuika pamoja kuadhimisha hiyo siku. Hiyo ni historia fupi ya kwa nini tunaazimisha hiyo siku.
Siku ya anga. Kwa hiyo kwa majukumu yale mlioyataja, kwa mtu ambaye ni kama mimi tunauelewa taratibu, Ninyi ni kama askari wa usalama barabarani, lakini wa angani.
Ndio. Yeah, sasa nakuja sasa angalau tupate historia fupi ya kwa nini sasa kuna mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania. Yaani sasa ukiangalia kila tuna ICAO lakini haiwezi kusimamia dunia nzima bila kuwa na matawi yake. Kwa hiyo matawi yake ni wanachama wake ambao wako kila nchi. Kwa hiyo nchi ya Tanzania pia ni wanachama, na sisi sasa nchi yetu kwa sheria ya bunge ya ambayo ni Civil Aviation Act, kifungu cha ya sheria namba 10 kifungu namba 80 kikaunda sheria nani mamlaka ya usafiri wa anga. Yaani kikaipa sasa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania kusimamia shughuli zote za sekta ya anga Tanzania. Kwa hiyo sasa sisi tunakuwa matawi ya ICAO na mara nyingi tunasimamia taratibu, sheria, miongozo zilizowekwa na ile mamlaka, ile taasisi ya kidunia, na yenyewe inatufuatilia sisi kama kweli tunafanya yale ambayo tumekubaliana. Kwa hiyo ndio maana na sisi tupo na ndio maana na sisi tunasherekea. Kwa hiyo yeah.
Sawa. Na kwenye shughuli yoyote huwa kuna kauli mbiu.
Yeah. Kwanza hiyo ICAO ambayo hiyo ICAO ilipewa jukumu moja la kuhakikisha kwamba kuna maendeleo ya sekta ya usafiri wa anga duniani. Maendeleo hayo yako kwenye maeneo mengi ikiwepo maendeleo ya miundombinu, maendeleo ya vifaa nani vyombo vya usafiri wa anga, maendeleo ya teknolojia, maendeleo ya kiufundi, ambayo kauli mbiu hiyo labda sasa niiseme ni Advancing Innovation for Global Aviation Development. Advancement Innovation for Global Aviation Development, ambayo tunaweza kusema kwa Kiswahili ubunifu endelevu kwa maendeleo ya usafiri wa anga duniani. Ubunifu endelevu. Ubunifu usiwe tu kwamba umebuni leo alafu ukaacha, lakini ubunifu endelevu. Sasa ubunifu huu unaenda kwenye miundombinu. Unakuta kwamba airports zinabadilika kila kunako kucha. Unakuta kumebadilika. Yaani airport ya mwaka 47 sio ya leo. Ndege zinaendelea kukua bora zaidi. Ndege za mwaka 47 wakati zinaanza sio za leo. Wakati huo wakati wanaweka hii azimio la kuunda shirikisho, ndege zilikuwa hazina ubora huu. Miundombinu, teknolojia, unakuta sasa hivi teknolojia ime advance. Kwa hiyo jukumu mojawapo la hii taasisi ni kuhakikisha kwamba ubunifu unaendelea kuwepo endelevu, sio ubunifu ambao umemaliza kwamba hapa sasa nimemaliza, unakuwa endelevu. Lakini tuna lengo gani kwa ubunifu huu? Kuhakikisha tu kwamba usafiri wa anga duniani unabaki kuwa salama na wa haraka na wenye tija. Yeah.
Watu ili wafikie kwenye level ulionayo waweze kuongoza ndege inabidi wawe wana elimu. Mnaipata wapi?
Elimu hii inatolewa kwenye vyuo mbalimbali duniani, vyuo ambavyo vinatoa elimu ya wataalamu wa usafiri wa anga. Lakini pia tuna sisi kama Tanzania tuna chuo chetu cha usafiri wa anga ambacho kinaitwa Civil Aviation Training Center ambacho kiko pale uwanja wa ndege wa zamani katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna viwanja vya ndege, ule wa zamani na ule mpya. Lakini kule uwanja wa ndege wa zamani basi kuna chuo chetu cha usafiri wa anga. Lakini hata hivyo tuna mpango wa kujenga chuo cha kisasa zaidi karibu na makao makuu ya usafiri wa anga. Tutakuwa na chuo kizuri sana baada ya muda Fulani. Kwa hiyo kile chuo kinatoa kozi mbalimbali, kwa mfano kuna kozi ya uongozaji ndege, kuna kozi ya mafundi wataalamu wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege, kuna wataalamu wa kutoa habari zinazohusiana na usafiri wa anga. Pia kuna inafundisha security officers. Kama unavyojua kwenye viwanja mbalimbali kunatakiwa kuwe na usalama. Kama mmeona mmetaja hapa kwamba mmesikia kuna mtu anauza senene kwenye ndege. Sasa hiyo imeonyesha, nafikiri ni Uganda ilikuwa.
Ni Uganda.
Sasa hapo unakuta kuna weakness fulani labda ilitokea. Sasa tuna chuo hicho kinatoa wataalamu wanaohusiana na usafiri wa anga, hasa wataalamu wa security, ulinzi katika viwanja vya ndege. Pia tunatoa elimu kwa wale, kabla ndege haijaondoka kuna vitu fulani fulani, logistics fulani za kufanya, ambao kuna wataalamu wanaitwa flight dispatch. Sasa pia chuo chetu kinatoa utaalamu huo. Pia kuna sasa hivi kuna maendeleo, mmeona kuna ndege zisizo na rubani zinaitwa drones, eh? Sasa zamani ilikuwa drones zina kila mtu ananunua na kumiliki na kuiendesha bila utaratibu. Sasa hivi kumewekwa utaratibu kwamba at least kuwe na knowledge, kuwe na ujuzi katika kuzishughulikia, kuzioperate. Kwa hiyo chuo chetu pia kinatoa kwa sasa hivi kinatoa mafunzo kwa marubani wa ndege zisizokuwa na
rubani. Drones hizi za kupigia picha hizi.
Kwa hiyo mafunzo kwa ufupi nimetoa hivyo, lakini nafikiri mwisho wa kipindi hiki nitatoa namba yangu kwa wale ambao watahitaji kupata maelezo zaidi kuhusu vyuo, kuhusu shughuli zetu.
Mimi nitaka kujua hapo nikukatishe kidogo.
Mbalimbali.
Hiki chuo kiko kimoja tu? Maana tunazungumzia Dar es Salaam au kuna maeneo mengine pia?
Nchi yetu so far ina chuo kimoja, kwa sababu hata ukiangalia mahitaji yake sio mengi sana kwa kivile, lakini chuo ni kimoja, lakini kuna vyuo pia binafsi. Na kuna chuo pia ukiangalia kuna chuo cha usafirishaji Dar es Salaam. Wameanza kutoa kozi mbalimbali mpaka za urubani, mpaka za wahandisi wa ndege wa kutengeneza ndege ya. Kwa hiyo kuna chuo kama kinachomilikiwa na serikali kwa kupitia mamlaka ya usafiri wa anga ni hicho kimoja. Lakini kuna vyuo mbalimbali vinatoa hata hizi kozi ninazozisema hapa. Ninazosema kuna vyuo binafsi vipo.
Sasa leo watoto wetu wanakusikiliza na wanatamani, wengine wamaliza kidato cha 4, cha 6, wanatamani wapate kusoma vitu. Kuna fursa gani zilizopo kwenye usafiri wa anga?
Kwenye usafiri wa anga kuna fursa kwa sababu bado tuna sekta ya usafiri wa anga ina upungufu wa wataalamu. Kama ambavyo nimetaja, waongozaji ndege bado tuna upungufu. Kuna mafundi wale wataalamu wa kutengeneza mitambo ya ndege bado tuna upungufu. Tuna upungufu wa wataalamu wa kutoa habari za mambo ya anga, tuna upungufu hata hizo drones zinaendeshwa bado wataalamu mpaka sasa hivi bado wataalamu wanahitajika kwenye kuziendesha hizo drones. Nafikiri baadaye kutakuwa ni kama ni ajira hiyo sasa hivi, kwamba kwa sababu huwezi kuiendesha drones, angalau uwe na utaalamu, uwe na elimu jinsi gani utakavyoiendesha, restriction yani mipaka ya kuiendesha ni vipi. Kwa hiyo kunahitajika utaalamu pia huko. Tuna upungufu wa wataalamu kama marubani pia wa kuendesha ndege zetu, kuna upungufu huko. Kuna upungufu kwenye security staff au officers kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo afu pia kuna fursa za kiuwekezaji. Kwa mfano mtu anaweza akawekeza katika usafiri wa anga. Kwa mfano Precision Air sio ya serikali, ni ya binafsi, si ndio? Kwa hiyo yule mtu amewekeza. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza akawekeza katika mashirika ya ndege. Mtu mwingine anaweza fursa ikawa pia kuna fursa katika kufanya kazi zile ambazo zinahusiana na sekta ya ndege. Kwa mfano wale wanaokatisha tiketi, mashirika ya kukatisha tiketi, kuweka bookings za ndege, au kufanya biashara kwenye maeneo ya airport, biashara ambazo zitasaidia nchi hii. Kwa hiyo hizo ni fursa. Kwa hiyo tuna encourage au tunahamasisha vijana Waje wasome masuala ya usafiri wa anga katika sekta hiyo.
Kuna msikilizaji mmoja hapa anauliza, anatamani kujua huko juu angani kuna njia maalum za ndege kama ambavyo kuna barabara huko chini ya ardhi?
Ya, kuna njia za ndege zipo, na sio kwamba njia ambayo unaiona ni njia imaginary ambayo inatengenezwa kwa kutumia mionzi ya redio, tunasema waves, electronics waves. Kwa hiyo kuna njia zipo na ndege zinapita kwenye hizo njia. Kwa maana kabla ndege haijaanza safari kutoka point moja kwenda nyingine au nchi moja kwenda nyingine, basi huwa inataja kwamba itapita kwenye njia gani. Zipo hizo.
Na kwa hiyo kumbe ndege inayotoka Dar es Salaam kuja Tabora kuna njia maalum inapita pale pale.
ndio Ya, Ya, kuna njia maalum, lakini pia wakati mwingine kuna maeneo mengine ambayo hayana hiyo njia maalum.
pale pale.
Lakini itakatisha. Kwa hiyo hata wakati anasafiri atasema nitaenda direct. Ukiona inasema nitaenda direct kutoka huku kwenda huko, ina maana anapita sehemu ambayo hakuna hizo njia ambazo zimewekwa. Lakini kunajulikana kwa sababu kuna kila eneo kuna points ambazo zipo kwamba point moja na nyingine zipo. Kwa hiyo unaunganisha point moja hii na nyingine, basi unapata hako karuti kako ambako kameenda direct.
Sasa wewe anayeendesha ni rubani.
Ndio.
Lakini anaongoza njia yupo huku amekaa Tabora.
Ndio.
Nani anaona njia? Huyu aliyoko huku ama rubani?
Ndio maana nimesema kuna taaluma ya uongozaji ndege pale niliposema kuna taaluma ya uongozaji ndege. Kwa hiyo tuna uongozaji ndege nchi nzima. Lakini hao waongozaji ndege pia wako katika madaraja tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaongoza ndege za nchi nzima na uwezo wa kuongoza ndege za nchi nzima. Kuna wale ambao wanaongoza ndege kwenye eneo moja, linaweza ikawa na radius ya nautical mile 100, yani hao ni approach controllers. Pia kuna waongozaji ndege ambao wanaongoza ndege zile tu ambazo zinafika kwenye kiwanja husika na anaweza kuziona. Lakini kuna mawasiliano kati ya vitengo hivi au kati ya hawa waongozaji ndege. Labda inapoondoka tu ndege au inapokuja, inapoondoka tufanye. Muongozaji ndege wa kwenye mnara wa kuongozea ndege ataiona ile ndege na ataisaidia kuondoka, na baada ya ile ndege kuondoka ikafika umbali fulani ambao sasa iko kwenye mamlaka ya mtu mwingine, yani approach controller atamkabidhi. Kama inaenda mbali zaidi, basi na yule approach controller kuna jinsi ambavyo Wanakabidhiana.
wanakabidhiana.
Sitaeleza hapa kwa sababu ya muda. Lakini kwa yule ambaye anahitaji kujua zaidi atakuja airport. Kwa hiyo yule naye atamkabidhi yule anayeongoza ndege nchi nzima ambaye anaitwa area controller. Sasa na hata kama inaenda nje ya nchi, basi kwenye nchi nyingine nao kuna muundo kama huu. Kwa hiyo kama inaenda nchi nyingine, yule area controller atamkabidhi area controller wa nchi nyingine.
Nini kitatokea endapo mtu hatafuata maelekezo ya mwongoza ndege?
Basi hapo ndo mamlaka ya usafiri wa ndege duniani ambayo ni ICAO imeweka taratibu, sheria na jinsi ambavyo wataadhibiwa. Inategemea kosa ambalo limetokea na mazingira ya kosa lile, basi kuna adhabu mbalimbali zinatokewa. Kama ni ukaidi wa rubani, mpaka kuna adhabu ya kufungiwa hiyo leseni yake ya urubani. Kwa hiyo kuna adhabu mbalimbali.
Kumbe rubani anaweza akakaidi maelekezo.
Anaweza akakaidi. Kwa hiyo kama atakaidi, basi inategemea mazingira yake. Kuna bodi au kuna wataalamu ambao watakaa watalifuatilia hilo tatizo na watatoa ruling, yani watatoa sasa kama vile judgment kwamba hapa nini kilitokea na basi tufanye nini.
Tuna mengi mazuri ya kufahamu, lakini wakati daima huwa ni ukuta. Na wewe mwenyewe umesema kwamba uko tayari kujibu maswali ya wengi wakikutafuta kwa njia ya simu. Basi tutajie nambari yako ya simu kwa Mtanzania ambaye anatamani kujua zaidi.
Yeah, kwa hiyo jina ni simu, namba ya simu ni 0754
Sasa taratibu, 0754
4 28 52 24.
28 52 24. Tutairudia tena.
0754
0754 28 52 28.
28 52 28. 24, sorry.
24. Anakupata we mwenyewe.
Ananipata mimi, basi tuta kama na tuna kuna wale ambao wanakuja airport kwa ajili ya kujua masuala mbalimbali. Kwa sababu ya muda hapa hatujazungumza mambo mengi kwa angalau tu kutoa uelewa wa hiyo kwa nini tunaadhimisha siku ya usafiri wa anga duniani. Na basi lakini kwa sababu ya muda wale ambao watahitaji kuelewa mambo mengi zaidi basi tutawasiliana.
Na ina shida. Anaitwa Daniel Nyimbo, yeye ni meneja usafiri wa anga hapa Tabora, lakini amepewa mamlaka pia ya kusimamia maeneo ameyataja. Sisi tunakushukuru sana. Tutakutumia wakati mwingine mwingi tu kwa sababu ndio kwanza tunaanza kufahamiana.
Sawa, basi nilikuja hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa usafiri wa anga Tanzania, Mr. Hamza Johari. Kwa hiyo mimi nazungumza hapa kwa niaba ya mkurugenzi wangu Mr. Johari, mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania.
Salamu za dhati zimfikie kule aliko. Tunakushukuru na kutakia asubuhi njema.
Asante.